Sawa, mama, umetuambia jezi, swala lako la jezi limekamilika. Sasa tuhamie kwenye kipute chenu cha hapo baadaye saa 2:30, Yanga dhidi ya CBE. Hebu tuambie.
Mimi nampiga yule goli 5, nikimkosa sana goli 3.
Nataka kuifilisi serikali wananchi nyie.
Yaani nikimshindwa goli 5, lakini goli 3 simkosi.
Mpaka waambie kule kwa yaani walipataje ile goli moja, waliruhusuje tu goli moja?
Nani sasa ambaye aliruhusu goli moja?
CBE.
Mimi kusema la kweli niko vizuri.
Tunakwambia watuambie waliwezaje kuruhusu tu goli moja?
Nyumbani kwangu tena kuna mtu tena kunizuia? Nampiga vizuri goli 3 bila au nitampiga goli 5 bila.
Serikali inaenda kuingia hasara.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri sana.
Mama Manji, tukiangalia kwa upande wa goli la mama, pengine unadhani yanaleta hamasa kwa wachezaji kuweza kufanya vizuri zaidi na kupata idadi kubwa ya magoli?
Sana. Sana. Kwanza wanataka wamridhishe mama. Mama amewaahidi hela na hataki kumwangusha, na wachezaji wangu na waamini wana kawaida moja, wakiahidi kitu. Nimemwona Baka juzi kaahidi, juzi sijui jana kaahidi, najua atalifanyia kazi.
Tena kufanya vizuri.
Huu ni uwanja wake, amekulia akiwa Zanzibar akiwa mdogo, kajifunzia mpira hapa. Na wachezaji wangu wote wote wawili yeye pamoja na Mdasiri wamechezea hapa. Uwanja ameuzoea, hata kwa Mkapa hajauzoea kuliko uwanja.
Watoto wa nyumbani
Toka wakiwa wadogo, nasikia wakiwa wadogo wako darasa la 4. Tunajua Zanzibar wanaanza mpira wakiwa mapema mno.
wadogo sana.
Ehe. Kwa hivyo uwanja wameuzoea toka wakiwa wadogo na wataonesha maajabu.
Bado kuna kina Sheka ni Hamisi wa watoto hapa hapa.
Nakwambiaje, balaa hiyo balaa.
Eti CBE walisema kwamba Yanga wanamudu kwa sababu wamefunga tu goli moja, yani walitaka kama wanamuweza wangefunga goli nyingi.
Sasa waangalie leo watakapopata hicho kazi. Leo wanakufa hapa hata amini, watarudi macho yako chini hivi. Utasema Mama Manji ulikuwa unajiamini nini?
Nitakutafuta.
Nakwambia watarudi macho yako hivi. Hatuwezi wale.
Na imani yenu kwa kocha Gamondi, nyinyi mashabiki mnaionaje?
Tunampenda sana. Mimi nampenda sana yule kocha. Kwanza ni kocha ambaye anaangalia mbali. Ni kocha ambaye anajua kufundisha vijana. Yaani ukitaka kumjua kusema yule ni kocha mzuri, umwangalie Chama alivyotoka Simba na alivyokuja Yanga. Kule alikuwa na mpira wa slow, lakini sasa hivi namuona anavyokimbiza mpira. Yuko vizuri sana.
Amechangamka. Lakini tumtazame mlinda mlango wenu Diarra, katika michuano hii mmecheza mpaka sasa hivi mna jumla ya magoli 11, hajaruhusu hata goli moja.
Kwa kweli injinia ana jicho la kuangalia mbali mwanangu. Alimuona mapema, alivyomuona mapema akatuletea. Si wenyewe tukawa tunashangaa kweli atakuwa mzuri, atakuwa mzuri. Kweli tumemuona ni mzuri.
Nasubiri swala la
Maana yake hayo yote ni mazao ya injinia. Yaani injinia si tunampenda kitu kimoja. Mara nyingi anaona mbali. Na akituletea kitu hajawahi kufeli. Hajawahi kufeli kwenye maisha yake. Kila anachotuletea kinakuwa tiki. Kila anachotuletea tiki. Kwa hivyo mimi naweza simsifii Diarra, namsifia injinia kwa kuangalia jicho, ana jicho la mbali sana la kuangalia kitu, hichi kitu nikikipeleka kwenye Yanga, Yanga watakionaje? Yanga watakipokeaje? Na kweli tunakuwa tunakipokea vizuri. Mimi namsifia injinia, simsifii Diarra. Diarra mimi nikimsifia Diarra nilikuwa simjui Diarra. Nimeletewa na injinia. Kwa hivyo mimi namsifia injinia, nilikuwa simjui Aziz Ki. Ndiyo nimemwona Simba Simba na timu yake wakati anacheza. Lakini sikuangalia kwa jicho la mbali. Lakini injinia aliangalia kwa jicho la mbali na akatuletea. Alikuwa simjui Maxi Nzengeli, lakini tumemjua kwa sababu ya injinia. Injinia ametoa, yani injinia Mwenyezi Mungu amlinde, ana kipaji cha kuangalia mbali.
Hebu sema neno moja kwa mashabiki, kwa wachezaji wenu pamoja na benchi la ufundi kabla ya kuelekea mechi.
Napenda sana watoto wangu. Nawapenda sana wale wote ni watoto wangu, nawapenda sana wachezaji wangu wote, nawapenda. Siwezi kusema fulani na fulani ndo nampenda. Timu nzima mimi naipenda. Naipenda timu nzima, naipenda na wanangu wanajituma, wachezaji wangu wote wanajituma, nawapenda sana. Nawapenda sana kuanzia mabeki, wachezaji wa kati, wachezaji wa pembeni, wote nawapenda. Wafungaji ambao wanafunga, mastreka wangu wote nawapenda.
Mama Manji, mimi nakutakia kila la heri, tutakutafuta baada ya mechi.
Leo na ushindi wa goli 5, nikiwakosa 5 goli 3.
Baada ya mechi mimi nitakutafuta.
Nitafuta.